Hii ni SamMisago Updates. Mimi naitwa Philbert na tayari nimesha kuandalia matukio kwa kusogezea popote pale unapokuwa kupitia hii platform ya SamMisago TV. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na maanisha Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago kwa ajili ya update zaidi. Nina story kumuhusu star muziki kutoka WCB Wasafi, lakini pia ni CEO wa Next Level Music. Hapa namzungumzia Rayvanny Vanny Boy. Tayari maisha yake yamebadilika kidogo na amekuwa na maisha ya ki-CEO. Hata namna ambavyo anashare matukio yake kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii imekuwa tofauti kidogo. Tunafahamu siku hizi Rayvanny ana ofisi rasmi, na maanisha lile jengo zima la Next Level Music ni la kwake sasa hivi, analimiliki, sio kama zamani alivyokuwa akienda Surprise Music anakutana na Rashidon tu na baadhi ya washikaji kwenye studio chumba kimoja. Sasa hivi ni bonge la mjengo, kuna mahali pa kucheza pool table, lakini kuna mahali pa kucheza PlayStation, kuna studio ya kurekodi, kuna mazingira mazuri sana ya kuweza kufanya chochote kile ambacho unajisikia kukifanya na ukawa free na kuwa comfortable. So Rayvanny amekuwa akishare matukio tofauti tofauti kutoka kwenye mjengo wake wa Next Level Music, na alishare picha takriban 5 hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha tofauti tofauti zikiwa na caption tofauti tofauti. Lakini moja kati ya watu ambao wanavutiwa sana na hiki ambacho ameweza kukifanya Vanny Boy ni CEO wake wa WCB Wasafi, CEO wa record label ambayo amekuwa akifanyia kazi kwa kipindi chote tangu tumemfahamu Rayvanny kutoka kwenye Kwetu na Tafuta Kiki na ngoma nyingine kibao. Diamond Platnumz anaonekana kumnyoshia mikono Rayvanny kwamba da, nakubali mtoto wa Mbeya umeninyoosha. So kupitia posti ambazo amezishare Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, imeonekana comment ya Diamond Platnumz ikiwa na ameweka emoji za moto moto sana, lakini amemnyanyulia Rayvanny mikono juu. Ukipita kwenye page ya Rayvanny kidogo, unaweza kuona mabadiliko yamekuwa ni mengi sana na makubwa. Picha ambazo anashare, amekuwa akishare sana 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 picha za studio yake, na hii inaendelea kutengeneza attention kwake, watu kuendelea kumfuatilia na kumpa ile heshima yake ya kuwa CEO mpya mjini, akiwa na wafuatiliaji zaidi ya milioni 6 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz amemshare Rayvanny mikono bana na kupendezwa na kile ambacho anakifanya. So hii ni comment ya Diamond kama ambavyo unaiona hapo, ameweka emoji za fire pamoja na kunyoosha mikono juu akiashiria ye mwenyewe pia anakubali kile ambacho Rayvanny amekuwa akikifanya. Ameweka historia kwenye muziki Tanzania kuwa msanii pekee ambaye ana tuzo ya BET. Sio kitu kidogo tu, sio kitu kidogo pia kwa Rayvanny, kwa muziki wetu, si unanielewa? So hiki ndio ambacho kinaendelea kutoka kwa CEO wa Next Level Music ambaye bosi wake Diamond Platnumz ameweza kuacha comment za kuashiria kwamba anafurahi, anavutiwa na kile ambacho Rayvanny amekuwa akikifanya. Bado album ya Rayvanny Sound from Africa inaendelea kupatikana kwenye platform tofauti tofauti, so unaweza kuingia na kuendelea kusikiliza muziki mzuri. Mara baada ya kutokea kilichotokea, attention kubwa ikawa ni kutaka kufahamu yale ambayo kesi ya polisi na vitu vingine ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wa Rayvanny kuvizungumza kwa sasa hivi, lakini kinacho trend kwa Rayvanny ni hicho, na tayari ana albamu yake, endelea kuifuatilia. Maoni yako ni yapi kwenye yeye kuwa na kitu chake, lakini pia kuendelea kufanya kazi na WCB Wasafi? Niachie pia hapo kwenye uwanja wa comment.